Je, nikikufanyia kazi ya Marekani au Canada au Uingereza ikatokea umekosa visa, je, hizo gharama ninazirudisha au sirudishi hizo gharama? Na kama ninazirudisha kwa utaratibu upi? Na kama sirudishi kwa utaratibu upi? Video ya leo nitakuwa nazungumza mambo kadhaa yanayohusu masuala ya safari za kimataifa, uandaaji wa hizo safari, gharama zinakuwaje, inakuwaje mpaka gharama ziwepo, na je, kama mtu akupata visa nini kinafanyika? Je, gharama zinarudishwa au hazirudishwi? Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu. Hivi sasa hivi nimejipa AKA mzee wa secondary inspection. Kwa nini? Mimi kila nikija Marekani, kitu ambacho huwa nashangaa ni kwamba kila nikija Marekani lazima nipite kitu kinaitwa secondary inspection. Sasa juzi wakati narudi Marekani nilipita tena kwenye secondary inspection. Secondary inspection kwa wale msiojua ni ukaguzi wa kina, yani kwa maana ya kwamba wenzio mnapanga mstari, wanaruhusiwa kuingia, welcome to United States of America, wanapita, wanapita, lakini nafika wewe ofisa anakuoji, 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 alafu pasipoti yako inachukuliwa, unaenda kwenye chumba kule ndani, kule ndani sasa ukatetee hoja na vitu kama hivyo. So sasa hivi nimeamua kujipa AKA mzee wa secondary inspection. Uzuri ni kwamba mimi ukinipeleka secondary inspection na au mimi ukinipa nafasi ya kuongea, my friend, nitaongea mpaka utachoka mwenyewe, kwa sababu kila mara wanaponipeleka secondary inspection huwa ninaongea na kuongea na kuongea. Na safari hii nimekaa karibu masaa 2 kwenye secondary inspection nikihojiwa vitu vingi tu, mpaka nikawauliza kwani shida ni nini, yani mnataka nini? Nasema hapana, tunataka tu kukuhoji. So sometime wanakuwa wamenimisi mwana kwetu, wanataka niwapige maneno, lakini pia Mungu ni mwema, nimewapiga maneno na vitu kama hivyo. Anyway, wengine wakaniambia kwamba mwana kwetu sio unarekodi safari zako kuanzia mwanzo na kuendelea, kwa sababu inawezekana watu wanakuloga. By the way, mimi silogeki. Okay? Mimi silogeki, na ndio maana unaona kwamba pamoja na hayo ma secondary inspection bado naingiaga Marekani, na sasa hivi niko Marekani. Lakini pia of course ushauri wangu ni kwamba, na labda kwa nini nafanya video, mimi ni content creator wa masuala ya safari. Kwa hiyo mimi chochote nitakachofanya cha kisafari nitarekodi. Kumaanisha kwamba mimi hata kama wangenirudisha nyumbani bado mimi hiyo ni content na bado ningerekodi. Kwa hiyo I don't care. Kuna mahali nimefika kwenye maisha, yani sijali chochote kinachoweza kutokea kwamba oh sijui nini na nini, I don't care, kwa sababu life has to go on, life has to move. Kwa hiyo mimi naitwa ArrivalTV au mwana kwetu AKA mzee wa secondary inspection. Karibu sana, nimekumisi by the way, imekuwa ni muda mrefu kidogo sijafanya video. Ukiacha ile video ya mwisho ambayo nimeweka kutoka Dar es Salaam mpaka Marekani. Niliweka ya kwanza kutoka Mwanza mpaka Marekani, nyingine nikaweka kutoka Dar es Salaam mpaka Marekani. Ninafanya hizi video kwa lengo moja. Cha kwanza kuweza kushare experience mimi kama msafiri na kama mdau wa masuala ya utalii. Lazima tusafiri na nitasafiri sana. Hivi karibuni nitaenda Canada, nitakupigia video tu. Yani lengo langu ni nini? I'm trying to build you up uweze kuelewa mfumo ulivyo. Of course kuna watu wana appreciate, lakini kuna watu wengine ni washenzi, naweza kusema they cannot appreciate. Yani kurekodi video ukiwa unasafiri na hauna mpiga picha ni moja kati ya jitihada za kina sana, kwa sababu wale mliosafiri kwenda nchi za watu mnaelewa wenge linakuwepo sana kwenye check in, kucheck in kwenye ndege, kupita. Na safari hii nimepita Amsterdam, Nimepita Amsterdam, na Amsterdam, tofauti ya Amsterdam na viwanja vingine vya ndege ni kwamba ukipita Amsterdam lazima utafanyiwa ukaguzi. Lakini viwanja vingine vya ndege kwa mfano kama Qatar ni kwamba utafanyiwa tu check in, lakini sio kama ya Amsterdam. Imagine Amsterdam, ile begi yako ya mgongoni utaifungua, utanini, watafanya vipimo mbalimbali na vitu kama hivyo, kama vile unapita kama una madawa au nini. Kwa mfano mimi shanga zangu zile za Kimasai eti waliziskani, walifikiri labda ni unga. So wameziona nyeupe nyeupe, wazungu hawaelewi, wakafikiri ni unga, ikabidi wafanye skani, Waweke kwenye zile mashine za kudetect cocaine au heroin na vitu kama hivyo. But all in all, tunafanya content za safari ili kuweza kufungua mtu akili ambaye anataka kusafiri na kuweza kwamba what do you expect as you travel. Video ya leo nitazungumza kuhusu kosti za safari, mtu anapolipa kosti za safari na ikitokea bahati mbaya hakusafiri. Je, mimi kama ArrivalTV, mimi kama Shoshana Africa Company tunarudisha hizo pesa? Na kama tunarudisha, tunarudishaje? Na kama haturudishi, kwa nini haturudishi? Hivyo ndio vitu ambavyo nataka tuelewane mapema na tuelewane vizuri, kwa sababu mimi moja kati ya vitu ambavyo nataka tuelewane na tufanye kazi ukiwa unaelewa ndani na nje ya kitu ambacho unataka kukifanya. So wakati nimetoka Dar es Salaam kuja Marekani, nimepita secondary inspection na nimetoka. Huwezi jua kwa nini wananipitisha huko, labda wananipitisha huko ili niweze kupata content za kuweza kukuletea. Twende kwenye mada ya leo. Kama huja subscribe channel yangu, naomba subscribe, like, comment na kushare ArrivalTV, na kwenye TikTok ArrivalTV. Na sisi tumejikita kwenye masuala ya safari, tunafanya content, I'm a content creator kuhusiana na masuala ya safari na mambo ya utalii. Kama unataka kusafiri kuja Marekani au kwenda Canada au kwenda China, kwenda nchi yoyote duniani kwa sababu zozote zile, sisi ni kampuni ambayo ni travel agency, na licha ya hivyo ni kwamba tunatoa ushauri pia. Kwa hiyo sio lazima sisi tukufanyie kazi, kuna watu wengine ambao wamefanyiwa kazi na watu wengine, na sisi tunawafanyia ushauri na tunawafanyia arrangement mbalimbali za masuala ya kisafari. Lengo ni kwamba haya yote ambao sisi wengine tunapitia ni kwamba ili wewe usipitie. Okay? Sasa ukijifanya wewe unataka kupitia tulikopitia, pitia, lipia gharama tulizolipia, alafu utakuja ufike hapa tulipofika. Lakini tuna share hizi taarifa ili zikusaidie sometime, right? Zikusaidie ili usipite tulikopita, maana tulikopita wengine ni pagumu sana mpaka kufika kwenye nchi. Kuna vitu kadhaa nitazungumza. Jambo la kwanza, sisi gharama mbalimbali tulizonazo sisi kama Shoshana Africa, maana Shoshana Africa ni kampuni, okay? Na mimi ni mkurugenzi wake. Cha kwanza, ili mimi niongee na wewe kibiashara au kikazi, ni lazima utanilipa $100. Usiponilipa $100, sio kwamba sitaongea na wewe, nitaongea na wewe tu kama mshikaji, kama rafiki. Hey, mambo vipi mwana kwetu, poa mwana, inakuwaje? Safi safi. Inaishia hapo. Kuna baadhi ya taarifa pia nitakupa kama hizi ambazo tunaita general information ambazo already tumeziweka hiza kwenye mitandao yetu, kwenye website, naweza nikakueleza. Lakini kuna vitu ambavyo siwezi kukueleza ambavyo vipo kwenye masuala ya kikazi, okay? Kwa sababu kila kazi inayofanyika ina in and out yake, okay? Ina vitu vyake fulani ambavyo lazima viweze kuzingatiwa. Kama unaelewa kwamba hawa KFC, hawa Coca-Cola, zile recipe mpaka leo zimetunzwa, ndio maana hizi Coca-Cola zimeendelea kuwa Coca-Cola. Kwa kuna taarifa ambazo mimi kama ArrivalTV, kama mwanakwetu, siwezi kukupa wakati sijajua wewe ni nani. Na namshukuru Mungu kwamba kadri tunavyozidi kufanya hizi kazi tunapata uzoefu na tunakutana na watu wa aina mbalimbali ambao mwisho wa siku tunawagundua. Kuna mtu anaweza kaja kwangu akajifanya yeye ni msafiri, kumbe sio msafiri. Either ni agent, okay, lakini hana taarifa ambazo mimi ninazo. Kwa anakuja, mwana kwetu nataka nisafiri. Mwana kwetu nataka nisafiri. Nakaribia kabisa kukulipa. Tutafanya hivi na hivi. Kumbe anataka kuchimbe kwa namna moja ama nyingine apate taarifa ambazo anaweza kwenda kuambia watu wake na yeye angalau kidogo ziweze kumnufaisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa sisi ili kulinda taarifa zetu, tunataka tunapoongea na wewe tutakuwa tumejua wewe ni msafiri au ni agent, okay, ambaye huna taarifa, unataka kutumia taarifa zetu sisi uweze kunufaika. Sio mbaya, kwa sababu ili ufanikiwe lazima utumie vitu vya watu wengine, lakini tumeweka utaratibu kwamba at least kuna namna utachangia. Kwa hiyo gharama ya kwanza ni consultation ya $100. Hii $100 ni kwa ajili ya masuala ya safari. Unataka visa, unataka chochote unachotaka ambacho kimekaa kiofisi kwetu, tutataka utulipe $100. Kiafrika mnaona kama hiyo ni hela nyingi sana, Na mnaona kwamba mwana kwetu unafanya consultation bei kubwa, sijui nani anafanya hela ndogo. Me, I don't care kwamba fulani anafanya $2, $10 au anafanya bure. I don't care kwa sababu sisi tunatofautiana na kila kampuni imeweka utaratibu wake wa kutoa huduma. Kwa hiyo kama kuna mtu anatoa bure, basi please naomba umconsult huyo mtu, akushauri, akuelekeze na ufanye naye kazi, kwa sababu ndo maana duniani kuna vitu vingi ili uweze kufanya machaguo. This world is multiple choice, you can choose. Hata magari kuna Toyota, kuna BMW, kuna Mercedes, kuna nini, ili uwe uchague kile unachokiweza. Sasa cha kwanza tunaanzia hapo. Je, consultation inarudishwa? Hairudishwi. Hakuna mahali popote utalipia consultation fee alafu ukishashauriwa. Kwa mfano mtu anakwambia nataka kwenda Marekani, sasa nataka nijue. Utakapoanza kumweleza ukamchambulia hatua kwa hatua, anakuja kugundua kwamba kwa wakati huo hana hiyo pesa ya kulipia tiketi au ya kulipia prosesi za Marekani. Kwa moja kwa moja, kwa sababu yeye hana hiyo pesa kwa wakati huo, anataka sasa umrudishie hiyo consultation ili akajipange akiwa tayari akutafute. Brother, sister, consultation manake ni kwamba hicho nilichokuambia mpaka ukagundua kwamba huna uwezo wa kwenda Marekani, huna uwezo wa kwenda Canada, huna uwezo wa kwenda Japan, hiyo ndiyo maana ya consultation. Kwa hiyo sirudishi hata mia hapo. Okay? Kwa sababu nime take my time, na mara nyingi consultation tunafanya ni dakika 20 mpaka 30 mpaka 40. Na huo ndo msingi sana sisi wa safari, kwa sababu hapo ndo tutakujua we ni nani, una dokumenti gani, hauna nini, tufanyeje ili tuweze kukupa sababu ya kwenda kwenye hiyo nchi unayokwenda. Kwenye hizi nchi au kwenye swala zima la safari, jambo la kwanza la kuzingatiwa ni kwamba sababu inayokupeleka kwenye hiyo nchi, what's your purpose of visiting that country? Sasa hizi sababu zinategemea na aina ya mtu. Kwa mfano, wewe ni msanii, okay? Ni msanii wa Bongo Flava. Siwezi nikakutafutia sababu ya kwenda kwenye mkutano wa Injili, haiwezekani. Okay? Inakataa kabisa, yani namna wewe ulivyo na sababu iliyoko hapo haiendani. So lazima nichimbe kwamba huyu mtu nitampatiaje sababu ya kwenda kwenye nchi hiyo. Tunafanyaje? Tunafanya baada ya kuongea na wewe na kujua wewe unafanya nini na una wadhifa kiasi gani katika masuala kama hayo. Lakini pia je, akaunti yako inasoma vipi? Una bank statement? Unatumia benki gani? Tunafanyaje ili kuweza kukusaidia? Sisi kama Waafrika tunasaidiana kwa namna moja ama nyingine. Okay? Sasa ukishaingia kwenye ofisi ya kwetu, tunataka ukubali kwamba we are here to lead you to what you have to do. Okay? Tuko kwa ajili ya kukuongoza uweze kufikia malengo ulionayo. Kwa hiyo namba moja, hiyo consultation fee ya $100 haturudishi. Kuna baadhi ya program zinaweza kutokea ambazo consultation yake haifiki $100. Kwa mfano tulikuwa na program ya Romania, ya kazi za Romania, ambayo consultation yake ilikuwa ni $40, haifiki $100, $40. Na hata sasa hivi ninavyokuambia nina message hapo, kuna kampuni nyingine ya Romania ambayo tuko kwenye mazungumzo ya kufanya mikataba ya masuala ya kikazi, ambao unaweza nikaenda Romania binafsi kwa ajili ya kuona infrastructure zao na vitu kama hivyo, mifumo yao ya kimikataba, ili kuweza kuileta hapa na kuwatangazia watu ambao wanataka kwenda kufanya kazi katika nchi kama hizo. Unapotaka kusafiri kwenda nchi za nje, yani you need a door, unahitaji mlango wa kutokea kutoka hapo ulipo kwenda kwa ajili ya masuala ya kazi, kwa sababu tunaelewana kwamba hii dunia ni kubwa na sehemu mbalimbali hazina kazi, kuna sehemu hazina kazi. Okay? Kwa mfano kama Tanzania au Afrika kwa ujumla, kazi hazipo. Kwenye nchi kama hizi ambazo Marekani, wapi wapi, kazi ni nyingi, lakini mziki ni kwamba unafikaje kwenye hizo nchi? Unafikaje kwenye hizo nchi? So consultation ni $100. Inaweza ikatokea program zingine ndogo ndogo ambazo tutafanya consultation kwa dola aidha 40 na vitu kama hivyo. Okay? Hiyo hela hairudishwi. Ukishanipigia simu na tukakupa appointment, kwa sababu tunatoaga appointment, tunakupa muda, na ikifika on the spot nimepiga simu. Watu ambao nimeshawafanyia kazi wanaelewa. On the spot nimepiga simu. Na mimi huwa najitahidi sana kuwa kwenye position ya uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza, hizi kazi mimi wateja wangu wengi Wengi sijawahi kuwaona live, na waonaga kwenye picha kwa sababu nafanya kazi nao, naona pasipoti zao, lakini wengi sijawahi kukutana nao live. Of course kuna wengine nimekutana nao, lakini wengi sijakutana nao live. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahitaji nidhamu ya uaminifu wa hali ya juu. Kwa hiyo consultation fee $100 haturudishi kwa sababu already umeshatumia huduma tuliyokupa. Alright? Sasa baada ya kufanyiwa consultation ukaambiwa gharama za safari yako ni kiasi fulani, na hizi gharama zinatofautiana tofautiana. Zinatofautiana kwa nini? Cha kwanza kabisa ambacho sisi huwa kinatuchukulia pesa ni hizi event. Hizi event. Unaona mpaka hapo? Kwa sababu hizi event mimi kama mimi huwa ninazinunua. Nazinunua na ninazilipia. Na nikishazilipia, na saa nyingine unakuta mimi nimezikosa, lakini kuna mwenzangu, kuna kampuni nyingine ambayo inazo, kwa hiyo inabidi ninunue kwa hao jamaa wenye hiyo kampuni. Ili nini? Ili niweze kukuprovidea wewe invitation ambayo iko legitimate na ambayo inaweza ikakusaidia kwenye masuala ya visa. Sasa basi, tumeshapata sababu, tumeandaa kila kitu, tukakwambia wewe mpaka kumaliza kazi yako tunahitaji utupe $2,000 au $2,500 au $1,000 au $800 au $600, whatever. Sasa manake ni kwamba ukinipa hiyo hela haikai kwenye akaunti yangu moja kwa moja. Hivi unaweza ukaamini kwamba mimi naweza kupokea hela ya mteja milioni 3 ndani ya dakika 10 hiyo hela yote imeshasambaa. Yote imeshasambaa. Huwezi kuamini. You cannot. Labda nitakuja nikuoneshe siku moja transaction za bank statement, uweze kuona jinsi pesa zinapoingia na kuondoka kama maji on the spot. Cha kwanza, umenilipa hizo pesa, nimelipa visa. Kwa sababu mimi nachofanya nikikufanyia kazi sio kwamba wewe ndio utaenda kulipa visa. Mimi huyo huyo ndio nitalipia visa kwenye ubalozi unaoenda. Kama ni Marekani, nitalipa visa Marekani. Kama ni Canada, nitalipa visa Marekani. Umenitumia on the spot, nimelipa visa yako hiyo kwenye ubalozi wa Marekani. Manake imeshatoka. On the spot nimemlipa mtu wa kukutengenezea wewe bank statement. You understand? Yeah, kutengenezea bank, kwa sababu huna bank statement. Unategemea nini? Unategemea utaendaje kwenye ubalozi? Unategemea utaonesha nini? Huna bank statement. On the spot nimelipa event ya wewe kukupeleka pale. Okay? On the spot nimelipa gharama za mimi kuanza kuandaa hiyo safari yako. Alafu sasa katika haya yote nataka uelewe kwamba kwanza kazi kubwa ya mimi kama travel agents ni kukuandalia wewe hizo prosesi zote vizuri. Okay? Kuhakikisha kwamba makosa ambayo ungeyafanya hautayafanya. Baada ya hapo inabaki nafasi ya serikali ya nchi unayokwenda wewe. Kama unaenda Marekani, inabaki nafasi ya ubalozi wa Marekani kwenye masuala mazima ya kukupa visa. Na kwenye mabalozi kama haya ambayo yana interview, unapofika kwao asilimia kubwa sana wanakucheki wewe binafsi, wewe msafiri, namna ulivyojipresent kwao, namna ulivyoongea na wao, vitu ulivyosema na vitu kama hivyo. Kwa vinachangia sana asilimia kubwa. Sasa nimeshakufanyia process zote, nimekupa document za maana. Document tunazotoa sisi ni za maana, yani kama sio za mwisho kwa ubora ni za pili kutoka juu. Tunajitahidi siku zote ku make sure kwamba what we doing kama sio 100% at least next to that, ili usikwame. Haya, kwa bahati moja nyingine, labda umefika pale kwa namna moja ama nyingine, wewe ni mwanadamu, kuna swali umeulizwa na maswali mwenyewe yanaulizwa Kiingereza, na mazingira tu yenyewe ya ubalozi wa Marekani, vitu vilivyoko kule ni vitu ambavyo viko Marekani, hata furniture za pale palivyo livyo tu pale ndani pamekaa Kimarekani, pamekaa kama ofisi za Kimarekani hizi ambazo watu walioko Marekani wanaelewa, au kama umeshafika Marekani unaelewa. Kwa mtu ambaye ndo umetoka na nyumbu, umetoka Tandahimba, sasa umeenda ubalozini for the first time, kwanza utapigwa kwanza na lile butwa lile la kwanza kwamba ndo umefika ubalozini. Inawezekana ukaulizwa kitu ambacho unakijua kabisa, lakini kwa sababu ndo your first time, sasa hapo ukajikuta umejibu ndivyo sivyo, alafu mambo yakaenda mrama. Sasa mambo yakienda mrama hapo, ukatoka kwenye ubalozi, alafu kanipigia simu unaniambia, mwana kwetu, je, nirudishie hizo pesa ambazo nimekulipa? Jambo la kwanza la kufahamu, Safari ni kama mtu anayepika mchuzi, okay? Utachukua kitunguu kwa Adija, utachukua nyanya kwa nani Joni, utachukua chumvi kwa Masawe, utachukua maji kwa Mbaga, okay? Utachukua kuni kwa Molel. Lengo ni kufikia kutengeneza mchuzi. Kwa hiyo hizo pesa ambazo wewe umenipa zilisambaa kama nini? Kama hivyo viungo vya chakula. Nimechukua hichi kule, nimechukua kile pale. Kwa hiyo mpaka mimi kukamilisha hicho kitu nilichokupa uende nacho labda ubalozini, ni kwamba nimeshafanya vitu vingi nyuma ya pazia. Sawa. Sasa leo ukanirudia mimi sasa uniambie mwana kwetu, nirudishie hizo pesa. Cha kwanza nitazitoa wapi? Kwa sababu wote niliowalipa kuanza kuwatafuta warudishe hizo pesa hawana hiyo time. Huwezi kuambia ubalozi wa Marekani nirudisheni pesa nilizowapa. Mimi mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia kuna hela nyingi sana nadai kwenye balozi kadhaa kadhaa ambazo tumefanya nao kazi, labda tuka cancel hiyo vitu, lakini hawajarudisha na hawarudishi. By the way, mlolongo wa kufanya return ya pesa ni mrefu sana, mpaka wewe mwenyewe utachoka, utaamua kuachana nazo. You get my point? So umetoka kwenye ubalozi, labda mwana kwetu nirudishie hiyo pesa, narudisha kutoka wapi? Okay? So kwa kukujibu swali, je, pesa tunarudisha ama haturudishi? Kuna pesa tunazorudisha na nitakwambia ni zipi, lakini kuna pesa haturudishi. Kwa mfano, kama umetaka kuanza kufanya process na sisi, kabla hatujafanya process ukawa umeweka pesa kwenye akaunti yetu na ikatokea umeahirisha ukasema bwana kwetu kuna 1 2 3 ninahisi kwamba sitasafiri tena. Okay? Hii pesa tutarudisha, ingawa pia hatutarudisha 100%. Okay? Kuna asilimia kadhaa ambazo tutazikata kwenye hizo pesa ambazo zitabaki kwenye kampuni. Na hii tumefanya hivyo makusudi ili kuondoa usumbufu wa wanadamu. Wanadamu ni wasumbufu sana. Lakini kama umeona kabisa mpaka umepewa confirmation, umeenda umefanya biometric, umeona receipt za kulipia visa, kila kitu, alafu utoke kwenye ubalozi uje uniombe mimi nikurudishie pesa, hata wewe utakuwa unitendee haki, utakuwa unanionea, kwa sababu hiyo pesa naitoa wapi? Wewe mwenyewe umeona process zimefanyika, nimekupa kila kitu ulichokuwa kinahitajika kwenye safari. Na mara nyingi kabla sijaanza process na mtu yoyote, nitakueleza kabisa kwamba sisi hatuna refund tunayoifanya ikitokea umekosa visa, lakini tutahakikisha asilimia kubwa kwamba tutakufanyia kazi nzuri, tutakupa document nzuri, tutakufanyia counseling, tutakupitisha kwenye maswali mbalimbali ambayo yanaulizwa kwenye balozi tofauti tofauti, na tutajitahidi kukujengea ujasiri ili uweze kuwafesi hawa watu. Wazungu wana namna mbalimbali, yani hata sisi wenyewe ambao tuko huku, yani kumfesi mzungu na kucommunicate naye kuna vitu vingi, kwa sababu pia nature ya mawasiliano ya nchi kama hizi ni tofauti. Kwa mfano tunapopigiwa tu simu, hello, huwezi kusema tu hello, hello, mimi naitwa fulani fulani, how can I help you? Unaona, naweza kusaidiaje? Tunaweza kuongea vipi? Kwa kuna nature tofauti tofauti za maswala ya mazingira tuliyokulia na mfumo mzima wa safari. Leo nimeona nikueleze hichi kitu. Wateja wangu wengine mko hapa na wengine ambao sio wateja ndio labda nataka kuwa wateja. Mimi napenda vitu vikae clear from the beginning ili unapofanya kazi ujue unafanya kazi gani. Kwa pesa ambayo tunarudisha sisi ni kwamba umeingia kwenye biashara na sisi lakini ukaahirisha kwa namna moja ama nyingine, lakini pesa zako bado hatujazitumia, haujapatiwa bank statement, haujapatiwa document yoyote kutoka kwetu, so it means hizo pesa tunazo. Pamoja na hayo, tutakata 25% ya pesa ambayo tunayo na uliamua kuirudisha mwenyewe pasipo sababu zozote ambazo sisi tumeshindwa. Hatujashindwa, umezirudisha mwenyewe. Tutafanya hivyo, tutakata 25%, tutakurudishia mzigo wako. Lakini umeshafanya process mpaka za biometric, umeenda ubalozini, kila kitu, haturudishi pesa pale, kwa sababu na sisi tumewalipa partners, hao partners tuliowalipa ndio wewe ukaweza kupata vitu unavyovihitaji. Sio kama umenielewa mpaka pale. Jambo lingine ni kwamba mimi kama mimi kwenye utaratibu wa kampuni yangu tuna utaratibu fulani ambao tunafanya wa kuweza kusaidia tena mara ya pili. Kwa mfano, labda umeomba visa ya Marekani umenyimwa, okay? Ukishanyimwa ile visa ya Marekani, tuna utaratibu ambao kama ulitulipa pesa zote mwanzoni, Tutakufanyia visa nyingine bure, iwe ya Marekani au iwe ya Canada au iwe ya Japani, tutakufanyia visa nyingine bure bila kutulipa sisi chochote. Utakachotakiwa kulipa wewe ni gharama za ubalozi. Mfano, kama visa ni $100, utatakiwa kulipa $100, lakini tutakupa document kama hizo hizo tulizokupa mwanzo, lakini za visa nyingine bila kukuchaji. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kama mwanakwetu najua lengo lako ilikuwa ni kusafiri, na kwa hiyo lazima nitafute njia nyingine ya pili ya kuhakikisha unasafiri na malengo yako yanatimia. So hiyo ni kama ni commitment yetu sisi kama kampuni kuweza kusaidia wateja, lakini sio lazima, na wengine hawafanyi hivyo, ila mimi nafanya hivyo kwa sababu lengo langu natamani ning'ang'ane na wewe mpaka ufikie malengo ya kwako. You get my point? So hicho ndo kitu ambacho nitaka leo niweke wazi na niweke wazi na niweke wazi. Kama una swali lolote, naomba uniulize swali, uliza kwenye comment, naomba usubscribe, ulike, kucomment na kushare. Leo tulikuwa tunazungumza, je, tukikufanyia kazi katokea hujapata visa, tutakurudishia pesa au hatutakurudishia? Nimeeleza kwa undani sana. Kama we ni mtu unaelewa, unaweza kuelewa. Kama uelewi, basi huelewi. Unaona mpaka hapo. Na kingine ni kwamba safari ni gharama. Kwa hiyo unapojiandaa na safari, jiandae vizuri, kwa sababu safari ni gharama, lakini hizi gharama zinaenda hatua kwa hatua. Kuna gharama za mwanzo, kuna gharama za pili, kuna gharama za mwisho ambazo ndo tiketi za ndege, mahali pa kufikia na vitu kama hivyo. Kama we ni kijana unapambana kutafuta maisha kwenye hizi nchi za mbali, kuna uwezekano wa wewe kufanikiwa sana, kwa sababu kazi zipo na zipo sana. Wala usikubali kukatishwa tamaa, oh hakuna kazi, oh pagumu pagumu. Sikiliza, maisha ya duniani huwa ni vita na ni maisha magumu sana. Kwa hiyo sio hamna kitu chochote rahisi. Yaani epukana, toka kwenye misingi ya kuamini kwamba kuna siku utapata chochote kwa urahisi. Yaani toka kwenye comfort zone, fika mahali ambapo kila unachokifikiria kiko challenge, kina kuchallenge kikubwa sana. Hapo unaweza ukafanikiwa. Thank you so much for watching. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Naomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare. Namba yangu nimebadilisha, lakini utaiona hapo kwenye description, utaiona kwenye description na namba yangu ya WhatsApp. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwepo Tanzania, nimekaa Tanzania toka Januari, nimerudi Marekani mwezi huu wa 8. Maana yake ni kwamba ukitoka kwenye hizi nchi simu huwa wanazifunga, kwa sababu utaratibu wa kulipia simu kwenye nchi kama Marekani unalipa kwa plani ya mwezi. So ina maana wakati nilipokuwa kule nilikuwa nashindwa kulipa bills za simu, kwa hiyo ikawa imefungwa. Lakini by the way nimesha renew simu nyingine iko hapo. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, na hata hiyo namba ya Tanzania pia kwa sasa inapatikana kwenye WhatsApp, kwa sababu kwa sasa sipo Tanzania, nipo Marekani. Kwa hiyo namba ya Tanzania utaipata kwenye WhatsApp ambayo ni hiyo hapo 111117, unaweza ukaitumia hiyo, lakini most of time nakuwa na hiyo ya Marekani, ndio namba ambayo nakuwa ninaitumia. Kama una swali lolote, unataka kusafiri, iwe leo iwe kesho, kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya scholarship, kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kutalii, vyovyote vile, kwa ajili ya matibabu, you need it, check us in na tutaweza kukusaidia. Thank you for watching. I love you. Asante kwa kusubscribe. See you again. Bye bye.